Na Mheshimiwa nani? Hamisi Mwero. Kwa majina naitwa Njagi ama Nyaga, chairman ya jamii ya Watharaka, na najua kwamba wamekaa na nyinyi miaka mingi, mnawaelewa. Hatungeweza kuja.
Tulikuwa tumezungumzia wakati tukiwa na kampeni zetu za chini kwa chini ni kwamba kufikia tarehe 9 mwezi wa 8 tuthibitishiane hayo. Tunataka uongozi wa Ukunda ambao utakuwa unahusisha kila mtu. Uongozi huu wa Ukunda ni kwamba tuko na lengo na nyinyi watu wa Ukunda. Lengo la kwanza katika eneo hili nilikuja kuzungumza siasa hapa na nikaelezewa kilio kikubwa cha hapa ni kwamba mmeteseka sana mambo ya barabara hata wakati ukinyesha. Mmeteseka sana mambo mengine kama mulika mwizi ambao amewekwa kando kidogo. Na mimi nikawaahidi kwamba ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, endapo Mwenyezi Mungu akinibarikia kupata kiti cha Ukunda Ward, ni kwamba yale maneno yenu ambayo mliniambia kwamba mnataka tuyatekeleze kama Hamisi Mwero, nami na nikawaahidi kwamba nitatekeleza, basi ni kwamba niko tayari kusudi kujisajili kuhakikisha kwamba jina langu liko kwenye debe tarehe 9 mwezi wa 8. Na leo hii msafara huu ni wa kuwaelezea kwamba leo hii tuko rasmi tarehe 9 mwezi wa 8 tuko kwenye debe. Kwa hivyo yale mambo ambayo tulikuwa tukiongea chini kwa chini, leo hii nawathibitishia kwamba ni rasmi kwamba tarehe 9 ikifika tupigie kura Hamisi Mwero, kwa sababu yale mambo ambayo tumeongea kwa walikuwa wananijua yale mambo ambayo nimefanya, wakanitaka nisimame kiti cha Ukunda Ward, kusimamia kiti cha Ukunda Ward. Lakini sasa nikawa siko tayari na siasa. Ndio sasa baadhi ya wale watu wakasema, Mwero, hii kitu usiogope, wewe twende huko mbele, sisi tuko nayo nayo mpaka kieleweke. Ndio maana hiyo slogan ikaanzia hapo. Kwa hivyo nayo nayo ni kwamba venye wale wengine wanasimamia kiti, hata wewe pia unaweza. Kwa hivyo pia sisi nasi tuko nayo nayo. Kwa hivyo hiyo ndio maana hiyo nayo nayo.
Oh, oh, ah, oh, Hamisi Mwero. Oh,
Twende sasa.
ah, oh.
Mwero ni kijana mwenzetu, mchapa kazi, mwenye imani, hachagui ukabila yeye wala dini. Oyo, Kibundani nayo nayo, oh, Magutu nayo nayo.